Desemba 27 mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika afisi kuu au makao makuu ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA.
Mwitikio ulikuwa ni mkubwa, na kwa vile zoezi hili tumekuwa tunalifanya kila mwaka afande, tukaona kwamba safari hii ni vizuri basi tukawatambua wenzetu kwa kuwapatia nishani kwa hawa wenzetu ambao wamefika kileleni.
Twenzetu Kileleni 2023 kwa mara ya kwanza Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA linawatambua kwa umuhimu wake watumishi wote waliofika katika kilele cha Mlima Kilimanjaro wakiambatana na timu ya mabalozi katika kusherehekea uhuru wa Tanganyika mwaka 2023 katika kilele cha Mlima Kilimanjaro. Kwa umuhimu na unyeti wa zoezi hili basi, Kaimu Kamishna wa Hifadhi Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA Afande Juma Kuji anasimamia kuwavisha nishani maalum watumishi wote waliofanikisha kufika katika kilele cha Mlima Kilimanjaro.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kweli kabisa kwa moyo wa dhati kuwapongeza wenzetu. Kwa kweli zoezi ni gumu na linahitaji ujasiri wa hali ya juu. Kwa wale ambao watakuwa na uwezo sasa, tujitahidi wewe wengine tukapande mlima. Unasema mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari nyingine.
Charity begins at home, na pengine hiki ndicho kinachotekelezwa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA ambao ndio wasimamizi wa hifadhi hii ya taifa Mlima Kilimanjaro.
Ndio maana tukaamua kutoa hizi nishani ili iwe chachu kwa wengine ambao mwaka wa kupanda, ili mwakani basi wakaone kwamba wana haja ya kupanda na kufika kileleni.
Kwa haraka haraka, ni watumishi wangapi ambao wamevishwa nishani na walifaulu kufika katika kilele cha Mlima Kilimanjaro?
Ni watumishi 24 waliweza kufika kileleni kutoka shirika la TANAPA. Kwa hiyo tuna namba nzuri kabisa, ni zaidi ya nusu ya waliopanda. Hivyo tunategemea mwakani kwa taratibu hii tuianzishe ya kuwapa watu medo kwa juhudi zao, basi mwakani grupu nzima itafika kileleni.
Unafikiri unastahili kupata medo hii?
Ndiyo, nastahili.
Kwa nini?
Kwa sababu nimeitolea jasho.
Ilikuwaje?
Kwa kweli it was unforgettable experience. Yes, it was a challenging experience and that makes it unforgettable. Nilienjoy sana kila hatua. Mwanzoni tulienda polepole, kwa vile tulishajua kwamba lazima kutii guide, tulitii. Lakini kama hujajua kwamba unatakiwa kutii guide unaweza ukajipeleka haraka. Mimi nilienda polepole. Naona nilitii total obedience kwa guides.
Heko kwa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA kwa kuja na ubunifu huu wa kuwatia moyo wale wote wanaofika katika kilele cha Mlima Kilimanjaro. Na itakumbuka kwamba kilele cha Mlima Kilimanjaro Uhuru Peak sio lele mama.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.